Hebu kwanza nicheke, maana umekuja na tempa. Naona uongee vizuri na huyu mwanaume wako. Hivi unapiga kelele sasa kwa mwanaume gani? Mwanaume yupo wa kusema mwanaume? Huyo mwanaume wako kwangu achomoi. Mwanaume wako kafa kaoza. Kama ni talaka nimeiandika mimi, maana nimeshaiandika. Nimeshamwambia nipe talaka yangu mpaka leo hii mwanaume king'ang'a huyu naye mwanaume kupigizana kelele na mtu. Aya, mwenzio huyo kaja. Kumbe hadi viapo mnavyo. Kitu gani mnaning'ang'ania? Eh? Kwa lipi hasa? Naomba uongee vizuri na mwanamke wako akija aje. Sio anapiga kelele kwa majumba ya watu kwa mwanaume gani bwana?
Hivi hawa wanaume hawa ni mbwa kiasi hiki? Mbona wananifanyia hivi mimi? Kila napoenda kugusa naona ni matatizo, matatizo, matatizo. Kwa nini lakini? Yaani nasema hivi, hii hapa hii haiishi mpaka iishe, na sitokubali kwamba mimi eti nikose mimi. Ha, jamani haitawezekana. Hivi kwa nini mimi anaamua kunifanyia hivi? Kwa kikaragosi kama kile? Hapana jamani. Hey, jamani, jamani, jamani mimi huyu. Yesu wangu. Mbona ni hali ya juu hii mimi hata sielewi. Ila sawa. Huyu kikaragosi hawezi kunifanyia kitu kibaya kiasi hiki, alafu akatamba mbele yangu mimi cha kupewa. Inawezekanaje? Mbona kama ni hali ya kijinga hii? Alafu kama mimi nakuwa nampotezea. Hapa lazima tukose wote. Mimi nitafanya jambo lililokuwa la msingi, tunakosa wote. Iwe isiwe.
Hii kibampa ni maisha kweli, maisha kweli. Safi na poa.
Ah, unajikuta TBC sio?
Shamba wewe. Poa. Leo sijui hizi habari unazirushaje leo? Yaani leo saa 2, ile kipindi cha saa 2, leo sijui kinamkuta nani.
Poa.
Maisha kweli, maisha kweli, chagua bega. Chagua bega wewe huko. Chagua huko. Hivyo.
Au sio
mwanani au vipi unaondoka naye?
Simba. Mtoto wa kitaa popote atakapoonekana masela wanakaa, yani sio majirani hadi mtaa unajua, yani sura ni ya mama roho ni ya gido kichamba umbea atakupa kipigo na kuna wa kusema akiamua jambo kama wezesha dadake kwa mali ya simu, ukikaa mbele yake utamandisha wazimu, ni bora unywe sumu kuliko kukutana huyu kuto kukimbizana na shari. Kukopa kwake ni kama chai, bora ufe kwa kunyongwa na tai kuliko kuoana hili jambazi. Namba zake 45 20 zuhi afagili mavu kuwa leo wachakili. Echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba.
Wewe unajikuta unajua kuchamba chamba sana utumbo. Wewe unajikuta TBC Taifa Habari. Sasa tunataka tukuoneshe umtaa kwamba kuna wehu, afu kuna machizi kinoma noma. Kuna machizi kinoma noma. Nataka nikufurahishe show.
Yaani wewe umbea wako
tunasema na wewe. Sikia, mimi nataka nikufanyie kitu ambacho ulimwengu mzima utashangaa. Hii nguvu nyingi, haina kutumia sijui ni nini. Simama juu. Alafu nataka nikuteme kodi. Si hatufagili matozi wewe.
Simama juu wewe.
Simama juu.
Simama juu.
Simama juu.
Simama.
Haya, afu tula. Maisha kweli. Yaani nataka nikufanyie kitu mtaa mzima ujue. Nataka nikufanyie kitu ulimwengu wote ujue. Nataka nikufanyie kitu ulambo wote nishangae. Sasa sikia. Yaani ile kistaarabu tu ile maisha kweli. Maisha kweli.
Wewe unajikuta TBC?
Hivyo
Mdogo mdogo. Kwa ndo.
Sasa sikia. Kishushe cha chini.
Vua chini wewe.
Wadogo. Mimi sitaki nitumie nguvu nyingi, sitaki nitumie akili nyingi. Oh. Hii kibampa ni.
Tula hapo.
Oh. Leo taarifa habari leo inasemaje? Oh! Taarifa habari inasemaje? Ah, simama juu. Simama juu. Simama juu. Oh, wewe. Wewe unajua kuchamba chamba sana umbea. Wewe unajua kuchamba chamba sana umbea. Au vipi? Haya. Nini?
Tuone leo umbea utahadithia nini?
Stay.
Simama. Simama.
Nimesimama.
Maisha kweli. Ile kichali cha lema. Oh, unapokinda kinda kweli. Ukiniletea zile namba zako za kilembo mimi na wageukia wote na wapasua.
Oh, huyu mtoto tunakinda. Huyu wa kwetu. Sasa sikia. Shika hivyo. Shika hivyo.
Oh!
Mshike, mshike, mshike. Shika hapo. Chamba chamba. Chamba chamba gumu. Mimi sitaki matozo babu. Sikia, kabla kwa ibada, kabla kwa nini? Ibada. Mwachie. Huyu tunasema naye. Huyu tunasema naye.
Chakupewa. Hivi unafikiria nini toka umejua ukweli? Maana yake yule baba amejua kukudhalilisha. Yule baba amejua kukutia aibu. Yaani kama laiti wewe ndio ungekuwa ndio mimi, haki ya Mungu nikishafanya jambo. Alafu nakuona umetulia tu.
Aisha ndugu yangu, kitu usichokijua mimi sijapoa. Si unaelewa vizuri? Yaani hapa ninavyokuambia, kama ningeweza kuingilia maamuzi ya mtu, mimi ningeingilia maamuzi ya Israeli mtoa roho. Ningemtoa roho yule baba. Na kama ningekuwa na miliki bastola, basi huwezi amini, mimi ningeenda kumlipua yule mtu.
Hey. Yaani Chakupewa. Huyo ndio Chakupewa anayemjua. Sio Chakupewa kufika hapa anajiliza, amekaa tu anawaza. Mimi nishakuzoea kukuona kwenye nginja nginja, heka heka huko mtaani. Yaani tu jambo nilivyojua ulivyolisikia, mpaka sasa tumekuwa mtaani kote tushasikia. Lakini sasa umepoa mpaka baba na atakuwa amepata kichwa kuona kwanza amekuweza.
Sasa ndugu yangu, hii inaenda kulimaliza mwenyewe. Iwe isiwe, ninachokwenda kukifanya wewe mwenyewe huwezi amini. Naenda kulifanya jambo.
Maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Maumivu ya moyo, machozi yananitoka kila usiku. Nilijitoa kwako kwa moyo safi, lakini wewe hukuwahi kuwa.
Karibu. Nimefurahi kukuona. Si umependeza?
Asante, sikuzidi wewe.
Hivi unanywaga wapi?
Mbona kama unaonekana kuna jambo linakushughulisha? Go straight to the point.
Unajua nikwambie kitu. Mimi niko hapa kukwambia kitu hiki. Mwenzako mimi nakuelewa. Nakupenda.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa
Binti, hivi unanichukuliaje? Ina maana umeona kuna vitu vingine vyote vya kuzungumza zaidi ya hicho?
Kivipi yani?
Ina maana wewe huelewi kama mimi nina mke?
Mke, najua unaye mke. Unajua ile vitu vyangu sana. Mimi na yani watu kama nyie yani kwangu moyo wangu unakuna. Yaani unaushtua moyo wangu yani. Nakupenda.
Nilipoona simu yako ikiwaka, majina na ujumbe vilinichanganya.
Ulisema ni rafiki wa kawaida, lakini moyo wangu ulijua ukweli. Kila ulipotoweka bila sababu, kumbe ulikuwa kwake ukitabasamu, na mimi huku nikikusubiri, nikiumia kimya bila kujulikana.
Calm down.
Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha. Nitamani ungekuwa mkweli, hata kama usingenipenda tena, maana uongo wako umenivunja kuliko kweli ungeweza kufanya. Usiku nikilala na kuwaza sana, nikikumbuka jinsi nilivyokupenda, lakini kumbe nilikuwa kivuli tu katika maisha yako ya siri. Maumivu ya moyo yanifuata kila ninapoenda, kila nikisikia jina lako machozi huanza kunitoka tena. Maumivu ya moyo, mapenzi yako yalikuwa ya mchezo, na mimi nilicheza kwa hisia zote mpaka moyo wangu ukavunjika.
Jamani, kwa kweli, yaani ukisikia haya ndo malipo ya usaliti, ndo haya. Cheki unavyopitia baba wewe. Hivi ulishindwa kunivumilia ndani ya miaka miwili ukaenda ukaoa. Leo hii cheki unavyoyapitia. Moyo wako jinsi unavyokuumia, jinsi unavyofurukuta wewe mkaka. Kiukweli umeyabananga. Na malipo ni hapa hapa duniani. Ulichokitafuta leo unakitumia mwenyewe. Si unaelewa?
Ya, cha kupewa.
Nakusikiliza.
Hayo sio mwenda kuongea wewe.
Tena ukome. Hivi unaona jinsi gani mimi nilivyokuwa naumia? Sasa hizi zamu yako. Hii unaambiwa malipo duniani tumelipizana na bado utapitia zaidi ya hayo. Cheki jamani, moe. Yaani huruma. Na kwenye huruma unajua? Haisee, sio kweli. Bado haujasema hapo na mpaka uje useme.
Maswali wai mimi kila siku nakosea, labda kuna nini nimewahi kukukera baby, niambie kama kuna kitu ulikosa mama, uniamini sona his na kuchiti sawa, japo moyo wangu umeugawa na kisha nalia kuhusu penzi, akumbe we mwenzangu upo sawa. Umonofanya sifa uniumize, kisa na kupenda ndo nilize moyo wangu taratibu si ukimbize, na sofu pendo ndo kichwa kiko bize. Kama unaondoka we nenda, niache, oh niache, wewe sio wa kwanza kunipenda, niache, oh niache, na kumbe nina force kupendwa, niache, oh niache, ndo penzi linaendeshwa na kipenga, niache, oh niache, yeah.
Da. Pole sana ndugu yangu kwa matatizo uliyokutana nayo huko njiani. Kwa hiyo baada hapo ikawaje?
Hiki namba namba. Hapo umeakanyaga mwanangu. Umeakanyaga? Umeakanyaga hapo penyewe ueleweki kwa baba babake usijue wapi, usijue Buju huyu, usijue Tabora, usijue Urambo huyu. Oh, sijui umevaa suti ya aina gani mwanangu, haieleweki sasa sikia. Sio kweli. Oh, mwanetu, chukua begi. Toa begi. Hivyo yani hivyo. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli uongo. Maisha kweli weka mda.
Kondo ilikuwa hivyo ndugu zanguni.
Ah, hiyo noma. Hiyo noma. Ka Jeki. Kapambana.
Ima. Yote ya yote. Huyu jamaa mtu. Kachakila? Wewe mtu. Wewe Kachakila mwanangu mambo yale na wewe upoi. Fundi.
Hapana ndugu yangu. Mimi huku nilikuja kwa kazi maalum.
Nilipigiwa na mama fulani akiwa na shida ya kusaidiwa matatizo yake. Nikafika pale nyumbani, kwa bahati mbaya sikumkuta, nimkuta sijui ndo binti yake sijui nani, sikumfahamu. Zeni nikamuelezea mamako kaniambia niweze kufikia eneo hili hapa niweze kuwasaidia matatizo yenu. Lakini yule binti ndugu yangu, maneno aliyoniambia, akaniambia, kaka, kama unataka kazi ya ulinzi wa geti ipo, kama unataka chakula kipo, useme tukupatie, lakini kusema kwamba wewe hayo mambo unayaweza au wewe ni mtaalamu, hapana.
Karibisha.
Alinikatalia katu katu, hakuishia hapo. Akasema nyie ndio matapeli wenyewe. Yaani wewe ninavyokuona ndio wizi wenyewe. Kwa hapa umefika, mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Ima. Yote na yote huyo mtu.
Hapa kiasi tunapata.
Sio kiasi tu, kiasi. Tukitaka kwenda zetu South.
Chap.
Fumba fumbua.
Buba.
Tuko pamoja ndugu yangu. Kwa hili.
Asante sana.
Katakia.
Sikumwataki sana yule binti kwa sababu anasema usimdharau mtu usiyemjua. Kwa sababu jinsi nilivyomwangalia niliona ni mtoto mdogo sana. Mimi hakuila.
Hapo Jeki wage tuna nini mimi simuelewi.
Nini umesemaje?
Yaani yule ni mtoto mdogo. Hata humu haenei. Nikaondoka zangu. Siku akiwa na shida tanitafuta bro. Ya.
Ila Kachagila, punguza kilugha ndugu yangu. Si hatuelewi. Huko sio mkoani.
Ushakuja mjini hapa. Ushakuja mjini hapa. Oh.
Usijali ndugu yangu. Ukikaa na mimi utajua mengi kupitia kilugha. Ipo hivyo ndugu zangu.
Basi jisikie upo nyumbani, tutaishi kwa pamoja, kuwa na amani. Karibu sana. Ya, sisi wote ni ndugu sasa, tumeshakuwa ndugu.
Asante sana.
Kachala! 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 Jamani rafiki yangu umekuwaje? Kachala! Kachala!
Umemfanya nini kakaangu?
Sijamfanya kitu, mimi kuta babani kule kaanguka nikamchukua nimlete nyumbani hapa. Hivi kwanza wazazi wako wapi?
Wazazi wangu hawapo.
Wameenda wapi?
Wametoka.
Kachala! Wewe vipi?
Baba. Je,
Acha wenge. Tulia rafiki yangu, tulia. Hali yako haijakaa sawa. Unatakiwa utulie upumzike. Kwani umepatwa nini?
Unatonesha.
Kachala rafiki yangu.
Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimekupata? Kwa sababu kwa mazingira niliyokukuta, damu, umepoteza fahamu, nikakuleta hadi hapa nyumbani ujifahamu. Unaweza kuniambia umepatwa na nini?
Kaka sema basi.
Dada nasema taratibu, naumia kifua, naumia.
Pole.
Sio mzee kuambia naumia, yani utaa zote huko haziko salama. Ndio maana naomba ni muda wa kujielezea. Oh my God. Je,
Naam.
nimepigwa mwenzio.
Umepigwa?
Eh, ndio nimepigwa.
Na kina nani hao?
Nahisi dada hajui. Nyechi na mdogo wake Kimbulu.
We! Yaani unataka kusema kipindi kile wametukimbiza haikuishia hapo hadi wameamua kutafuta kupiga?
Unaweza kunipiga tu ama nusura niue.
Da, basi imeshakuwa changamoto. Na kama wameanza kwako, si pia hata kwangu watafika. Basi imekuwa ni hatari. Lakini siku nyingine uwe makini.
Pole pole kaka, pole.
Dada usiniguse huko mimi.
Basi sawa, tuachie na hayo. Unatakiwa ukae ulikave na usizule zule sana. Shida unazula sana. Ungekuwa umekaa umetulia yasingekuta haya yote rafiki yangu. Kwa sasa hivi usizurule, usitembee tembee hadi hali yako ikae sawa. Nadhani hata wazazi wakija tutawafahamisha ili hata kama kuna uwezekano wa kwenda kwa mwenyekiti, tuende ili wakomeshwe, kwa sababu tukiwaacha hivi hivi watakuja kufanya kitu kibaya. Kwa mfano angekuwa hapa.
Kipenzi changu. Sijui hata nisemaje, ila sina maneno mengi sana ya kuongea. Ila kifupi nimeenjoy sana. Na katika siku ambazo yani siwezi kuisahau ni siku ya leo. Kwa kweli mtoto unajua. Yaani unajua na unajua tena. Watu kweli.
Hata mimi nimeenjoy.
Mm.
Nikwambia nini Kenzo?
Ndio.
Yaani nimehangaika sana ila niseme kwenye penzi lako hapa nimefika mwisho. Wewe mwenyewe unaelewa yule mwanaume ambaye niko naye, yaani hanivutii kwa chochote. Alafu sijawahi kupata ambacho nimekipata kwako leo. Niseme tu asante. Na natumai dhumuni langu ambalo limenileta leo hapa likasababisha mpaka nifanye hiki litatimia. Yaani sijui nisemeje nilivyokuwa na happy juu ya penzi lako. Siwezi kama, yani sidhani kama naweza nikasahau.
Kweli. Hata mimi mwenyewe naona sio mpaka jasho umenitoa ile. Kwa kweli unajua.
Nakiona kijeshi cha uchungu.
Mm.
Yaani kwanza leo tageti zangu zilikuwa nahisi ziko sahihi kwa sababu nimekutana na fundi ambaye anajua kufunga.
Yeah.
Kwa hiyo natumai nitapata ninachokitaka. Si uko tayari kuitwa baba?
Yes, mimi nipo tayari.
Basi natumai leo itakuwa hivyo, maana nimekuja siku ambayo ni siku zangu za hatari. Kwa nahisi ninachokitaka nitafanikiwa tu.
Okay, ila mimi ninachokiomba tu kutoka kwako kitu kimoja, sawa? Kutoka na wewe ni mke wa mtu mpaka sasa hivi, sawa? Ila kwamba ungejua jinsi gani mpaka hii mimba inapokuja kukua ujue tayari ushaachana na kipenzi chako mume wako labda. Umeona? Hilo mimi ndio ombi langu kwako.
Unajua nini kipenzi? Yaani nimejitahidi, nimefanya kila mbinu, ila amekuwa mgumu kunipa talaka. Yaani mpaka nimeamua kufanya hivi. Natumai nitafanikiwa. Sidhani kama anaweza tena kuvumilia kama mimi nitapata ninachokitaka. Na baada ya hapo tutakuwa huru na mapenzi yetu. Tutakuwa tunaenjoy sasa, tunajiachia. Natumai hutoniacha.
Ah, siwezi. Naanzaje kwa mfano? Sema yule naye mzee tu anang'ang'ania bure. Mechi ya leo umeionaje?
Sijui nisemeje, labda tu cha zaidi irudiwe.
Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha. Nitamani ungekuwa mkweli, hata kama usingenipenda tena, maana uongo wako umenivunja.